Na moja baada ya nani?
Ya Kristo.
Nini kikafanyika?
Mtawala wa Kirumi.
Mtawala wa lini?
Wa Kirumi.
Mtawala wa Mtawala wa Alifanya nini?
Kirumi. Kirumi. Aliifanya kuwa siku kuu kwa amri.
Hiyo ndio point. Sasa sikilizeni, turudi kwenye Biblia na tutarudi kwa hicho kitabu tena kitatueleza, maana kimetueleza vizuri, na hiyo imeeleza ya kwamba kulikuwa na siku ambayo Mungu alikuwa ameweka kama siku ya ibada. Kwa mujibu wa hiyo kitabu ni Jumamosi. Sasa naomba uweke pembeni hicho kitabu, turudi kwenye Biblia. Turudi kwenye Biblia. Sasa naombeni tuwe makini. Naombeni tuwe makini watumishi. Naomba unisomee katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 23. Atuandika usichoke. Sura ya 23. Hebu tusomee hapo wakati Yesu akifa. Alafu tena tutachukua na hiyo tafsiri nyingine iko hapo.
Luka 23.
Anzia soma mstari wa 47 tusikie.
Nasema alipokwisha kusema hayo,
Yesu alipokwisha kusema hayo akafanya nini?
Alikata roho.
Na hiyo ni Yesu akiwa msalabani. Tunaelewana eh? Sasa naomba unisomee mstari wa 54 huko hapo chini. Semaje?
54.
Na siku hiyo
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
Sasa hiyo siku ambayo Yesu alikuwa amekufa katika msalaba, anasema akisha kusema hayo akakata roho. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya maandalio. Sijui kama tunafatana, lakini watumishi, mzigo tuliobaki nao hapa ni kuelewa Mungu anatuelekeza kwenye hiyo siku ikiwa ni lini, sije tukawa tukiwa ni katika upofu wa hilo. Sasa anasema ni siku hiyo ilikuwa ni siku ya maandalio.
Maandalio.
Maliza.
Na sabato ikaanza kuingia.
Na sabato ikaanza
kuingia.
Soma mstari wa 56.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu. Na siku ya sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Haya, sasa chukua hiyo Biblia hapo. Chukua hiyo hapo. Ehe. Soma hiyo hiyo andiko. Ndio nilikuwa nafuatilia ni hilo hilo. Soma hiyo. Anzia mstari wa 54 hilo hilo ambao tumeona. Kwa sababu hiyo andiko hapo imetuambia na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio. Tuko pamoja lakini huko nyuma. Tusichoke watumishi, maana ni mbinu za shetani kutufanya tusinzie, tuchoke. Si ndio dada? Lakini Mungu atusaidie sana. Najua, ngojeni niwaambie kitu kimoja. Shetani huwa ana mbinu nyingi. Na anaweza akakuona ya kwamba wewe kwa vile ulivyo hawezi akakufanya usiende kanisani. Atakuruhusu, lakini ukienda hapo usisikie. Unaona eh? Lakini kuna wale ambao anawashinda huko kwa hata hawakanyagi kabisa kanisani. Kwa hivyo ni lazima ujue wewe ukijua mbinu zake. Unaelewana eh? Hebu nipatie kitabu cha Wakorintho wa pili kwanza niweze au achana nayo kwanza. Endelea hapo. Maana inaweza ikasababisha watu wakatoka kwenye mada. 23:54.
Siku hiyo.
Sasa sikia, Yesu aliyokufa na siku hiyo. Soma.
Ilikuwa Ijumaa.
Unasoma kitabu gani? Hiyo kitabu, hicho kitabu ni nini? Si ni Biblia? Luka 23 50.
23 54.
Rudia.
Na siku hiyo Ijumaa Na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
ilikuwa na nini? Kwa hiyo hiyo siku ambayo Yesu amekufa, tuko pamoja mpaka hapo wadumishi, ilikuwa ni siku ya, kwa mujibu wa hiyo imesema ni siku gani?
Ijumaa.
Na maandalizi ya Sabato yakaanza. Kwa hivyo Ijumaa ikiwa ni maandalizi ya Sabato, kesho yake ndiyo
Sabato.
Sabato inakuwa lini?
Jumamosi.
Naomba nisikie kama kuna swali. Uliza kama kiko swali mtumishi. Mtumishi, karibu. Ehe, uliza.
Mimi maswali kidogo.
Uliza.
Kuhusu upande wa malaika na nini huko nafikiri tunaenda sawa. Tunaelewa vizuri. Lakini kwenye swala la Sabato hapo ndo nafikiri kidogo pamekuwa pana utata na nitataka unifafanulie. Mimi msomaji wa Biblia kiasi, kwa hiyo huwaga sikalili hili andiko linatoka kwenye
Mpatie hiyo.
Ili iwe nasikika kama bado hajazima. Unaweza ukaishika ukaona uliza ukiona.
Yaani hilo andiko kama linatoka labda kwenye kitabu fulani waga sikalili sana. Ila waga najua kabisa
Kuna hiki kimesemwa,
hiki kimesemwa, hiki kimekatazwa ama hiki hakijakatazwa. Kwa ufahamu tu mpana, nisiende mbali. Ufahamu wa Sabato ulikuwepo kwa wana wa Israeli kwa sababu Mungu alitaka kuonesha kwamba atakuja Yesu. Na ndio maana baada, yani nitaenda tu haraka haraka nadhani utanielewa.
Sawa.
Baada ya kuja Yesu Kristo, kuna ukisoma katika kitabu cha Mathayo nadhani Yesu Kristo mwenyewe kuna mahali anajitambulisha kwamba mimi ndio Bwana wa Sabato, kwa sababu walikuwepo watu ambao walikuwa wanaiheshimu Sabato hata kabla Yesu Kristo kufika. Na ukija kwenye masuala ya kuzungumzia kuiheshimu Sabato, ninaweza nikakubaliana na wewe ni sahihi, lakini Sabato iliyokuwa inazungumzwa hata hapo mwanzo, hata mtu alikuwa akipika chakula akikoka moto siku ya Sabato, ilikuwa ni swala ambalo ilikuwa inatakiwa auawe. Sikumbuki kwa haraka haraka ni kitabu gani, lakini ninajua kwamba kuna mama mmoja alipika chakula kwa ajili ya wanaye. Ilikuwa ni siku ya Sabato. Wale watu waliokuwa ni Mafarisayo waliokuwa wanajua maana ya Sabato na kwa wameshika Sabato, wakaja wakampeleka kwa Musa kwamba wewe mbona huyu ameshafanya makosa. Musa akakaa akafikiria, alitaka kumhurumia yule mama, lakini alivyorudi mbele za Mungu alishindwa kupata jibu la kumsamehe, ilibidi yule mama auawe. Sasa Yesu Kristu alikuja kurahisisha ile Sabato, kuiondoa, kwa sababu Sabato ya kwanza ile ilikuwa ni ile Sabato ambayo hakuna aliyeweza kuitimiza. Na mpaka sasa mtu yoyote anayejiita msabato, hakuna msabato ambaye ana uwezo wa kuifanya ile Sabato iliyokuwa imeamuliwa kama ilivyo. Mara nyingi tunaona ni kweli tunao wa Sabato, lakini siku ya Sabato anaweza akatembea umbali mrefu, kwa sababu Sabato iliamuliwa hata umbali wa kutembea mahali, yani akitembea kulikuwepo kuna umbali ambao usije ukavunja Sabato. Pia hata kwenye kitabu kingine kuna yule ambaye alikuwa ameponywa na Yesu, alikuwa amejitwisha godoro. Mafarisayo walimuendea kwamba Bwana, inawezekanaje mtu ajitwishe godoro? Yaani hata kubeba mzigo kwa Sabato ile ilikuwa ni ngumu. Sasa ujio wa Yesu Kristo ni nini? Ujio wa Yesu Kristo ulikuwa ni ukamilisho wa Sabato. Ile Sabato ilikuwa ni ya sheria, lakini Sabato hii inakuja kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anapokuja, anakuja kusimama yeye kama Bwana wa Sabato, na anaitambulisha kabisa kwamba mimi ndio Bwana wa Sabato. Tunakuja pointi yangu ya pili. Kwa ninavyoelewa mimi, labda kama nitakuwa tofauti, Sabato ina maana kwamba ni pumziko. Hata tukiangalia katika vitabu vyote, lengo kubwa tulichokuwa tunaitafuta Sabato, tulikuwa tunatafuta kitu kinaitwa pumziko. Maana yake usifanye kazi. Kama hivyo nimesema kwamba Yesu kuna wakati mwingine alikutana na mtu tu amebeba, yani Mafarisayo walimuona amemruhusu mtu abebe godoro lake aende, nayo ikawa ni kikwazo kwamba tayari huyu mtu amefanya kazi. Pia hata umbali wa kutembea, mfano labda sijajua unatokea wapi, unaweza ukawa unatoka umbali mrefu, ile kutembea kunavunja Sabato kwa ile ya kwanza. Lakini Yesu Kristo alivyokuja kuikamilisha na kuwa yeye ndio Bwana wa Sabato, tunaipokea Sabato kama ni pumziko. Pumziko hili ni kwamba Yesu Kristo anasemaje katika kitabu cha Mathayo, ila sitasema ni sura gani. Katika kitabu cha Mathayo anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Nije kwenye lugha, unajua Kiswahili hapa kuna Biblia mbili nilikuwa nazifuatilia. Moja inatafsiri Kiswahili moja kwa moja, nyingine kidogo unakuta Kiswahili chake kidogo hakijanyoka, inasema chapa. Ukija neno chapa ni Kiingereza, ila Kiswahili litakiwa iseme alama. Okay. Sawa. Yesu Kristo anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Nakuja kwenye Kiswahili sahihi sasa. Angesema hivi, ilikuwa ni sahihi na ilikuwa ni sawa na kusema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, mimi nitawapa Sabato, kwa kuwa yeye ni Bwana wa Sabato. Tofauti ya tafsiri ya Sabato ni kwamba kuna wanaotafsiri Sabato kwamba ni siku, lakini mimi kwa tafsiri ninaye tafsiri Sabato na tafsiri Sabato kabisa kwamba Sabato Bwana wake ni Yesu Kristo. Yaani ni mtu aliyompokea Yesu Kristo akakaa ndani yake, anaondoa mizigo yote ya mtu ambaye alikuwa anateswa sijui na nini na nini. Ndio maana mara nyingi wanasema ukimpokea Yesu, Yesu Kristo anaenda kuondoa kufanya kila kitu mwenyewe na kukupumzisha. Sasa hiyo ndo Sabato ambayo mimi ninaifahamu na ambayo ninaiangalia. Kama ulivyosema, tuna alama za kuweza kutunza Sabato. Sabato ya kwanza ni Yesu Kristo, na kuna maandiko ambayo yamesema wale wote waliompokea walipata uwezo wa kuwa wana. Kwa hiyo tunatambulika pia kwamba sisi ni wana wa Mungu, sio kwa sababu tunaishika Sabato, sio kwa sababu tunasali siku ya Jumamosi. Utambulisho wetu ni kwa sababu tumempokea Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo kunayo Sabato, kunalo pumziko.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sawa. Sasa mpatie sasa mic hapo. Iweke vizuri. Iweke vizuri tusome pamoja. Kwanza kitu cha kwanza nashukuru kwa maelezo mazuri. Sasa kama kuna sehemu tutakuwa hatujajibu vizuri, bado unaweza ukasimama ukauliza tena. Sawa eh? Naona kwenye hayo ulioelezea masuala makubwa mawili ambayo tunaweza tukayaangalia. Kwanza kabisa kama Yesu kama mwana, I mean kama Bwana wa Sabato. Kwanza Yesu akieleza hivyo anaeleza mimi mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Si ndio amesema hivyo? Kwa hivyo Yesu si Sabato ila ni Bwana wa hiyo Sabato. Mpaka hapo tunaelewana eh? Kwa hivyo Yesu akiwa ni Bwana wa Sabato, kwa hiyo yeye ndo anaweza kuielekeza mtu yoyote afanye nini kwenye hiyo Sabato. Si ni hivyo? Si ni sawa eh? Sasa ninaomba kwanza unipatie kitabu cha Mathayo. Mpatie hapo asome kitabu cha Mathayo. Ehe, sasa tumsikilize Yesu. Soma 5:17. Sasa Yesu atupatie sasa kutueleza alikuwa anamaanisha nini. Na hapo ndipo ambapo tunabidi tuweze kuwa tunamuelewa Yesu pia anakuwa na soma tusikie.
Inasema
5:17 Mathayo. Aya, soma tusikie. Eka hizo Biblia nyingine huko hivi. Asheri msaidie kushika kuweka pembeni. Ehe, soma sasa.
Nasema msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
Msidhani, msifikiri ya kwamba nalikuja kutengua Torati au manabii, bali
Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Hicho ndio kitu Yesu alikuja kukifanya. Tunaelewana eh? Kwa hivyo hakupinga kile kimetajwa nyuma wakati wa Musa, hakupinga. Lakini sasa lazima tuelewe sasa nini ambacho Yesu sasa alikuwa anakiongelea hapo katika hasa kusema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Maana lazima tuelewe kwanza mpaka hapo tuwe tumeelewa hakuja kupinga. Sasa akiwa hajapinga, sasa tuende katika kitabu cha Luka. Enda kitabu cha Luka sura ya 6. Luka sura ya 6.
Luka 6.
Ehe. Hebu tusomee 6.
6:6.
Anzia 6:1. Kwanza soma 6:1. Hiyo tuanze kwanza na hicho cha kutembea kidogo. Maana Yesu yuko hapo anasema, soma hapo.
Ikawa siku ya Sabato.
Ikawa siku ya Sabato Ehe.
moja. Alikuwa akipita katika mashamba.
Kwa hiyo Yesu akiwa na wanafunzi wake walipita katika mashamba. Ni siku ya Sabato. Kwa hiyo kumbe katika siku ya Sabato si kwamba kuna mtu anatakiwa avunje au akitembea anakuwa amevunja. Hiyo ni kitu cha kwanza Yesu amekuja akaweka hapo. Kwa hivyo kutembea kwa umbali wowote kwa mujibu wa hiyo aya kwanza si kosa, kwa sababu hata Mungu alipokuwa amewaambia hapo katika hiyo sheria, kumbuka kwanza kuna sheria ambazo Musa alikuwa analeta ili kueleza habari ya namna ambavyo wataweza kuzishika zile amri 10. Kuna sheria za Musa na sheria za Mungu mwenyewe. Tunapozungumzia hiyo Sabato ni sheria ya Mungu mwenyewe aliyoandika katika amri 10, sio za Musa. Ndio maana ukisoma, tumeisoma hapo katika kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 11, hakuna sehemu Mungu anasema ya kwamba ukitembea umbali fulani, hiyo hajasema. Hayo ni yale ambayo alikuwa amesema Musa tokea hapo kitambo. Kwa hivyo Yesu anakuja anasema ya kwamba yeye pamoja na mitume au wanafunzi wake alikuwa akitembea katika shamba na wakavunja masuke na kadhalika. Sasa hiyo ni Sabato moja. Naomba uende mstari sasa wa 6 tusikie kitu kingine.
6:6.
Ehe.
Ikawa siku ya Sabato nyingine.
Ikawa siku ya Sabato nyingine. Sasa kumbuka hiyo Sabato ya kwanza ametoka hapo akiwa katika mashamba wakipita. Sabato hii nyingine wanakuja hapo, anaenda wapi?
Ikawa siku ya Sabato nyingine.
Ehe.
Aliingia katika sinagogi.
Unaona eh?
Aliingia sasa katika sinagogi. Kwa hiyo kama sisi leo tutakuwa ni Wakristo wa Yesu kama vile alikuwa, lazima sasa tuwe tukiingia katika sinagogi, maana ameingia na akafanya nini? Endelea.
Akafundisha.
Akafundisha. Ameingia akafundisha. Tuendelee na haya.
Na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza.
Tunaendelea sasa nayo hapo, na hapo ndipo tunapozidi kwenda tumuelewe sasa Yesu. Ehe, endelea.
Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato.
Wanamvizia waone, je, huyu mtu ambaye mkono wake umeleta shida, Yesu atamponya au hatamponya? Wanamvizia, kumbuka. Tuendelee na haya. Ehe.
Ataponya siku ya Sabato.
Aya imepotea.
Kusudi wapate neno la kumshtaki.
Twende.
Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akawaambia yule mwenye mkono uliopoza, ondoka, simama katikati.
Alafu
Akaondoka akasimama.
Twende.
Ndipo Yesu akawaambia, na nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya?
Mpaka hapo tulia. Tunaanza kuona kitu ambacho Yesu anafanya. Anawauliza, nawauliza ninyi, katika siku hii ya Sabato ni halali kufanya mema au kufanya mabaya? Si kwamba mimi nimekuja nikavunja, hapana, ila nawauliza sasa, kipi kinafaa kufanyika katika hiyo siku? Ni halali kufanya mema au mabaya? Alafu endelea kidogo.
Mema au mabaya, kuponya roho au kuangamiza?
Kuponya roho ama kuangamiza katika hiyo siku ya Sabato. Twende.
Akawakazia macho wote pande zote. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako.
Akamwambia huyo Nyosha mkono wako.
Akaunyosha.
Alafu
mkono wake ukawa mzima tena.
Unaona eh? Tuendelee.
Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao, wamtendeje Yesu. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Unaona eh? Sasa ametoka hapo kwa sababu amekusha kuwaeleza na akawaeleza kwamba siku hiyo ni jambo jema kufanya ama kuponya roho kuliko kuangamiza, ndio maana akawaponya. Lakini akaingia kwenye sinagogi na akafundisha. Hiyo ni siku ya Sabato. Kumbuka ametuambia hakuja kutangua kile kimekusha kuwekwa nyuma. Sasa mimi nahitaji tuweze kwenda na wewe rafiki. Nini kilikuwa changamoto ya hawa watu ambao walikuwa ni Mafarisayo na waandishi? Tatizo lao lilikuwa ni nini? Maana Yesu hajaja akakataa. Mfano kama hapo tumekuja tukaona hapa we. Na ngoja kidogo kidogo tu, endelea na hapo. Nataka bado tusome. Endelea na wewe tunasoma. Bado anasema ya kwamba hapo tunaelewana eh? Hapo ni siku hiyo ya ambao ameponya. Si ndio rafiki? Ameponya. Lakini bado tunakuja kuelezwa habari zake. Hebu twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ili tushortlize kidogo. Twende kitabu cha Mitume ili tuone kama iliisha, maana ni lazima tuwe na mfano wa hao watu.
Mitume.
Soma sura ya 16 mstari wa 13. 16:13 Matendo ya Mitume. Maana kama Yesu aliimaliza hapo, mitume wasingeshika tena. Sisi tunafuata mitume. Sabato ilibaki hapo na tunaenda katika mbinguni tena tutakuta. Soma.
Nasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto.
Unaona eh? Hiyo ni siku ya Sabato na ni mitume walikuwa wakienda bado. Tukaona tukadhani ya kwamba pana mahali pa kusali, na hiyo ni siku ya Sabato bado walikuwa na. Hebu nenda sura ya 17 hapo mbele. Usome mstari wa pili. Sura ya 17. Some. Hapo tunamuona pia Paulo. Maana lazima tuelewe baada ya Yesu aliwaambiaje wao. Maana hajawahi kuambia kwamba msishike Sabato, hajawahi kuambia. Afu tumalize hapo kwa Paulo, baadaye tutarudi tatizo la hao mitume hao Mafarisayo ilikuwa ni nini. Soma 17:2.
Na Paulo
Ongeza mic. Na Paulo
ilivyokuwa desturi yake akaingia
mle walimokuwa
akahojiana nao kwa maneno ya maandiko.
Kwa maneno ya maandiko akahojiana nao. Alafu
Sabato tatu.
Kumbe aliingia akahojiana nao Kwa sabato ya kwanza, sabato nyingine na sabato zikiwa tatu, na tumeambiwa ilikuwa kama desturi yake.
nyingine
Kwa hivyo wale ambao walichukua imani ya Yesu bado walikuwa wanashika sabato, kwa sababu ni muhuri au ishara ya watu wa Mungu na Mungu. Sasa naomba twende kitabu cha Mathayo sura ya 23 ili tuone tatizo la hawa Mafarisayo na waandishi lilikuwa ni nini, ambalo Yesu pia alikuwa ni kama anapigana nao vita, maana walikuwa wanakuja wanamvizia. Tatizo lao lilikuwa ni nini? Soma mstari wa 13, 23 13 Mathayo. Soma tusikie.
Ole wenu,
Ole wenu nani?
Waandishi na Mafarisayo, Wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni.
Kwa nini? Ninyi
wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie.
Hilo ndio lilikuwa tatizo la waandishi na Mafarisayo. Wao walikuwa hawana mpango hata wa kuweza kushika kama vile Mungu alikuwa ameelekeza, lakini walikuwa wanawafungia watu mizigo mizito wao, lakini ni tofauti na Mungu alivyoelekeza. Ndio maana Yesu anakuja kuwaeleza haikuwa hivi tokea mwanzo. Alikuwa ameshika yeye na mitume bado akashika. Kwa hiyo ilikuwa ipo bado. Changamoto iliyopo kwetu leo ni namna gani sasa ya kuishika hiyo sabato. Sasa kwenye hiyo sabato ndio unaona watu hata walitaka Yesu asiponye, walitaka wao asiponye, wanataka mtu akiwa ameenda hivyo arudi hivyo hivyo. Sasa kitu ambacho Mungu hakufanya hivyo, haikuwa mpango wa Mungu hivyo. Kwa hivyo namna ya kuitunza hiyo sabato walikuwa wamewekewa kama ni mzigo. Hiyo ndio ilikuwa tatizo lao. Mpatie mic kama kuna swali bado lipo aulize.
Nashukuru. Nimepata ufafanuzi lakini bado sijaelewa.
Ambapo hapajaeleweka bado uwe huru tu uulize.
Yaani nikianza na ya kwanza. Yesu Kristo anasema hizo nani, Mungu mwenyewe anatuambia kwamba hizo ishara ambazo ni baina yetu na yeye ni kwamba ni kuzishika Sabato. Lakini leo hii unaweza ukatufundisha kwamba ni kuishika Sabato ambayo ni siku ya Jumamosi ambayo inaanza sijui Ijumaa jioni kwa mujibu wa Sabato, si ndio? Lakini Yesu anasema nanyi mtazishika Sabato zangu. Kabla tujaenda mbali, uandae majibu ya kuniambia hizo Sabato ni ngapi alizokuwa akizielezea. Lakini pia nirudi pale pale ambapo Yesu Kristo hakusema sikuja kutangua Torati bali kuikamilisha. Kwa nini Yesu hakuja kuitangua? Ni kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa inamuumiza mwanadamu hata katika hali ya ubinadamu tu. Musa kuna wakati alitamani amhurumie yule mwanamke kwa sababu alipowapikia watoto wake chakula ilikuwa ni siku ya Sabato, kwa sababu ya njaa. Hata ungekuwa wewe, angekuwa mtu mwingine, lile kosa angefanya. Yesu Kristo alikuja akafanya ile Sabato, sio kuwa ya mateso kama ilivyokuwa ya mara ya kwanza, sio kuwa ile ya kukalili, bali Yesu Kristo yeye ndo akawa Bwana wa Sabato. Maana yake sasa kwenye sisi tunakuja kuamini kwenye Agano Jipya, maana yake Yesu Kristo yeye ndo amefanyika kuwa Bwana wa Sabato. Mtu yoyote anayempokea Yesu Kristo, ina maana Sabato iko ndani ya Yesu Kristo. Pumziko la dhambi, pumziko lolote liko ndani ya Kristo. Na ndio maana kuna mahali Biblia inasema imebakia Sabato moja tu.
Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Imesalia raha ya Sabato moja kwa watu wa Mungu.
Hebu kwanza tuanze kitu kimoja. Chukua tusome kitu kimoja hapo. Umeuliza kitu cha kwanza, hizo Sabato zilikuwa ni ngapi, si ndio? Kwanza tumeshaona ya kwamba Sabato ni pumziko. Sawa eh? Hebu nisomee kitabu cha Kutoka sura ya 23. Hebu soma hapo.
23.
Anzia mstari wa kwanza tusikie. Nasemaje?
Inasema, usivumishe habari za uongo. Usitie mkono wako pamoja na mwovu.
Hebu nenda Walawi. Walawi hiyo hiyo sura ya 23. Walawi sura ya 23. Hebu enda hapo, kuna kitu nataka tu
23. 1.
Anzia moja tusikie.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu.
Sasa sikia.
Tunaona eh? Ukisoma hiyo sura ya 23 kitabu cha Walawi kinaelezea habari za mapumziko mengi yako hapo, sikukuu ziko hapo mpaka sikukuu za vibanda. Hebu endelea usome mstari, soma mstari wa 5.
Nasema mwezi wa kwanza siku 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana.
Unaona hiyo nayo ni sikukuu nyingine, ilikuwa ni pumziko kwao, na wanaambiwa endelea, endelea.
Na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni siku kuu kwa Bwana.
Twende.
Ya mkate usiotiwa chachu.
Tuendelee.
Mtaila mikate isiyo chachwa muda wa siku 7.
Alafu
siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu. Msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Unaona eh? Msifanye kazi yoyote, kwa sababu katika siku hizo zote 7 kutokea ambapo amewaambia hapo, nayo ni pumziko. Hiyo nayo ilikuwa ni Sabato. Unaona eh? Sio kama tunapatana mtumishi.
Hiyo ilikuwa Sabato ya pili ya mwanda. Yaani kuna Sabato ambazo mimi nilisoma, sikumbuki kwa leo, nilikuwa nimeshtukia. Yaani ningekuja kwa kuelewa, na maana ningekuwa nimekuja na maandiko kabisa. Kwa sababu nimekuja na nikakuta tunaendelea kujifunza maneno ya Mungu. Sabato mimi niliziona na nilizisoma kabisa kwenye kitabu hichi cha mambo ya Walawi, zingine zipo Kutoka. Kulikuwa kuna sabato ya mwandamo wa mwezi. Zilikuwepo sabato nyingi. Lakini ukienda mbele nafikiri kama ni Matendo ya Mitume kuna mahali anakataza yeye mwenyewe, amesema wala msifanye sijui sabato za mwandamo wa mwezi na nini.
Mpe huyo.
Hicho kitabu ndio sikukumbuki.
Soma kitabu cha Wakolosai 2:16. Alafu tutaelewa maana yake ni nini. Wakolosai soma 2:16. Fungua haraka haraka tumalizie kidogo.
Wakolosai.
Maana una 2:16, hebu soma hiyo kitabu tusikie. Sogeza mic.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au muandamo wa mwezi au Sabato.
kwa Mpe mic. Si ndio hiyo?
Ndio hii hapa.
Sasa sikiza sasa kidogo. Sasa hapo anasema mtu asiwahukumu kwa sababu ya hivyo vilivyotajwa hapo. Na unakumbuka hiyo sikukuu ndio ile Mungu aliwaambia. Sasa mimi naomba tuelewane kidogo kitu kimoja. Katika hizo ambazo tumeziona ni sabato nyingi, ikiwemo hiyo ya mwandamo wa mwezi, ipo kwenye amri 10 au haimo kwenye amri 10? Kwenye amri 10 za Mungu, hiyo za mwandamo wa mwezi hazimo, si ndivyo? Hazimo. Sasa ninaomba unisomee kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12 ili tufupishe kitu kimoja. Kile ambacho tunatembea nacho sasa hivi, mtumishi wa Mungu, ni zile amri 10. Ndio maana hizo nyingine zote tumeacha, hadi mwandamo wa mwezi. Hata leo hatuna mwandamo wa mwezi. Lakini soma 14:12.
Nasema Hapa ndipo penye subira ya watakatifu
soma. hao
wazishikao amri za Mungu Na imani ya Yesu.
na nini? Sasa unaona eh? Kwa hiyo wale watakatifu waliopo mpaka kipindi hiki cha sasa wanatakiwa wawe wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Hivyo ndio vitu viwili vya msingi vya kuwa nao, amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa ukiziangalia amri hizo zote tumepewa hapo, amri 10. Kwenye hizo amri ya kwanza imetuelekeza, inatuambia kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi, mpaka kwenye hiyo ya Sabato iliyotajwa hapo. Hebu rudi kwenye hiyo sheria ya Sabato ile imetajwa hapo kwenye Kutoka 20. Hiyo ndio tunaochukua katika amri hizo 10. Ndio maana hiyo bado Mungu amesema bado ni ishara kwetu, kwa sababu imo kwenye orodha ya amri 10.
Kutoka 20.
Anzia mstari wa, soma tu 8. Anzia 8 hapo. Alafu tutamrudishia mic kama kuna kitu akija kaa sawa bado.
Kutoka 20:8.
Sogeza mic vile vile bado.
Ikumbuke siku ya Sabato.
Ikumbuke siku ya. Unaona sasa ametoka kwenye za, anasema hii moja anaweka kwenye amri zake, ikumbuke siku ya Sabato Alafu
uitakase. siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Unaona eh? Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Soma 11. 11 11 11, soma haraka tusikie. Kwa nini?
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa siku sita Kwa hiyo unaona ya kwamba kumbe katika hiyo amechukua hiyo siku ya saba ya pumziko aliyopumzika, ndo akasema wale wote watakaoichukua sasa, watakaochukua jina lake mpaka wa leo watakuwa na hiyo sabato ya siku ya saba. Hiyo moja ikumbuke siku ya ambayo katika hiyo ameweka kwenye amri zake, ndio anakuja kutuambia katika ujumbe wa malaika watatu, wale wataitwa watakatifu, watashika amri za Mungu na imani ya Yesu.